Mambo 8 muhimu ambayo mwanamke anahitaji katika mahusiano ya kimapenzi. Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano. Kwa kuwa lengo langu ni kukupa maarifa, basi karibu fuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kukuchosha, nizame moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ya leo. Namba 1. Mwanamke anataka mwanaume anayemjali na kujali kile anachokitaka. Sio tu mahitaji ya kimwili, bali pia anayetambua mahitaji yake ya kisaikolojia, upendo na kujali hisia zake. Namba 2. Mwanamke anataka mwanaume anayemlinda na kumfanya ahisi kuwa yuko salama wakati wote, kiasi cha kwamba mwanamke asiwe na hofu ya chochote, kwa sababu anajua mumewe au mwanaume wake atamlinda na kumkinga na maudhi. Namba 3. Mwanamke anataka mwanaume anayehisi ya kwamba ameshikamana naye na kuridhika naye. Namba 4. Mwanamke anataka mwanaume anayeshiriki naye katika maongezi matamu yenye hisia tamu, mume anayempa maneno laini, sio maongezi makavu yasiyokuwa na hisia za kimahaba. Namba 5. Mwanamke anataka mwanaume anayembusu kila anapoagana naye au anapokutana naye. Siku zote mwanamke anapenda jambo zuri linalofanyika mara kwa mara, hata kama ni dogo, kuliko jambo kubwa linalofanywa kwa kuchelewa au kwa muda mrefu. Busu unalompa kila siku kabla ya kwenda kazini ni bora kwake kuliko outing unayompa baada ya miezi 6. Namba 6. Mwanamke anataka mume anayeona na kutambua yanayofanywa na mke wake kwa ajili yake, hata kama ni madogo. Jamani, ngoja niwape siri. Siku zote attention ya mume kwa mke ni jambo la muhimu mno. Mwanamke anataka attention yako kwenye mavazi, kwenye chakula na hata kwenye mabadiliko madogo madogo anayofanya katika chumba chenu. Sio unakuta kitanda kimebadilishwa mkao unaanza kuponda tu. Namba 7. Mwanamke anataka mume anayemkubali vile alivyo na kuchunga sana usalama wa hisia zake. Usalama wa hisia za mwanamke ni muhimu mno kuliko hata usalama wa uchumi wake. Kamwe haitakuwa na maana kama unamnunulia mavazi mazuri lakini ukawa unaziumiza hisia zake. Namba 8 na mwisho, mwanamke anataka mume mwenye imani, asiyetetereka wala kuyumbishwa kwa maneno ya dada zake, ndugu zake, hata wazazi wake. Mwanamke anataka mwanaume anayeweza kujisimamia, sio kupelekeshwa. Pia usisahau kusikiliza sauti ya Mungu na kutenga muda wako wa kumuomba zaidi. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya ManLeonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya ManLeonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.